Baada ule mwendo wa saa 2 asubuhi saa zetu za Afrika ya Mashariki, ikiwa ni siku ile ya Jumatano, tunaangazia Wellness Wednesday. Na tunaangazia maswala kuhusiana na fitness, kuhusiana na afya zetu, kuhusiana na mental health. Na nasikitika kwamba siku ya leo sitakuwa na yule mgeni wangu kama ulivyoona katika ukurasa ule wa Facebook. Nilitarajia kwamba niweze kuwa na daktari hapa, Daktari Anisa, lakini kwa sababu za kiafya hataweza kufika ndani ya studio. Lakini hata hivyo tutakuwa tunazidi kusonga mbele. Tunaangazia swala hili zima. Rafiki, I don't know kwa upande wako, je, ushawahi kukutana na mwanamke ambaye anachukia mtoto wake baada tu ametoka katika amejifungua na yuko pale nyumbani, lakini hamshughulikii yule mtoto wake, na ameenda mpaka ameenda leba mpaka amejifungua huyu mtoto, lakini anamchukia mtoto wake? Ni jinsi gani tutakuwa tunawasaidia wanawake kama hawa? Mimi nataka tuweze kujadiliana siku ya leo, tutawezaje kuwasaidia akina mama wanaojifungua na kuwachukia watoto wao? Huyu mama anajifungua mtoto, lakini baada ya kumwona yule anaanza kumchukia mtoto, analia pale, hashughuliki naye. Akina mama kama hawa, sijui kama upande wa kwako ushawahi kukutana nao, na pengine kama jamii unadhani ya kwamba ni hatua gani ambayo tutakuwa tunawasaidia, tutakuwa tunawafanya nini? Wamama wengine huwa hata wanachukua watoto wanaenda kuwatupa. Wanawatupa kwenye vyoo, wanawatupa kwenye majaa. Sasa unashangaa huyu mama alitunga ujauzito, huyu mama akakaa na ule ujauzito kwa miezi 9, huyu mama mpaka akaenda leba. Inakuwaje huyu mama ashajifungua huyu mtoto tena anaenda kumtupa? Akina mama kama wale wanafaa kufanywa nini? Akina mama kama wale wanafaa kusaidiwa vipi? 0727499744 ikiwa ndo nambari ya sauti, 0727500511 ikiwa ndo nambari ya arafa. Zungumza na Smart. Dakika ni 21 baada ule mwendo wa saa 2 asubuhi. Iwapo unategea ukiwa maeneo yako ya kazi, asante sana kwa kuweza kutegea Lulu FM. Iwapo unategea ukiwa barabarani, iwapo unategea ukiwa kazini, shukran za dhati. Lakini hivi sasa tunawaangazia wale akina mama. Unakuta kwamba akina mama ama huyu mama anajifungua, anapata mtoto, anazaa mtoto, lakini baadaye anaenda kumchukia yule mtoto. Baadaye unaona kwamba hana haja na yule mtoto. Hamshughulikii yule mtoto. Kama nilivyotoa yaitwaje ule mfano pale awali ya kwamba huyu mwanamke amezaa na pengine ni mke wako rafiki ambao unategea, kama wewe ni mwanamume ama ni mama yako ama ni ndugu yako wa kike, lakini imefikia mahali anachukia yule mtoto wake, hata inafikia mahali anaenda anamtupa ama yani hamshughulikii. Na ni mtoto, mtoto akiwa mdogo tunajua kwamba yuko delicate na tuna expect ya kwamba huyu mama aweze kumshughulikia mtoto wake. But inafikia mahali kuna akina mama wengine hawawapendi wale watoto pengine kwa sababu yule mume aliyokuwa naye amemwacha, Pengine alidhania ya kwamba kupata huu ujauzito wa huyu mwanamume atamuoa. Yule mume amemwacha, amemwambia hata huo ujauzito si wangu. So inafikia mahali huyu mwanamke anajifungua mtoto, lakini anamchukia yule mtoto. Anasema Peris Wanjala, anasema yani ubebe mimba miezi 9 ukazikwende rumba hosi na uchungu wote huo, kisha upate mtoto halafu uanze kumchukia malaika mwenyewe. Hajitambui, hajielewi, bado yungali mchanga, hana hata kosa. Haki mtu kama huyu anahitaji maombi tena ya nguvu. Anasema ya kwamba wanawake kama hao wanahitaji kuombewa. Je, unadhani ya kwamba ni mapepo? Je, unadhani ya kwamba ni hali tofauti ama ni hali za kiafya za huyu mwanamke? Je, Jose anasema wachapwe juu walikataa katakata kuelimika. Sasa kuelimika namna gani? Kiaje yani? Sijakuelewa. 0727499744 ikiwa ndo nambari ya simu, 0727500511 ikiwa ndo nambari ya Arafa. Katika ukurasa wa Facebook ni Lulu FM Radio. Hivi leo umesikia kwamba mtoto wako ama ndugu yako wa kike ameweza kumtupa mtoto. Utamchukulia hatua gani ama utamfanyaje? Utampeleka kwa mchungaji aombewe ama wanafaa kuweza kufanywa vipi? Hello rafiki.
Halo rafiki, habari ya asubuhi.
Hello. Nzuri sana, sijui wewe DJ Manaputi.
DJ Manapoto. Sasa mimi sioni kama ati ni mapepo ama ni nafikiri ni depression fulani ambayo inamkujia na ambapo anafikia mahali, kwa sababu nishawahi kuona wasichana wengi ambao wametokea na shida kama hiyo, na baadaye kama mtoto ameokolewa akiwa hai, anaenda kama alipelekwa police station kwa mfano, anaenda na anaulizwa kama anaweza kaa na mtoto wake, na saa ingine wanakaa vizuri tu na watoto wao na wanawalea vizuri.
Yes.
Kwa sababu wanaona kama kuna changamoto ambayo anapitia ghafla, pengine maisha yamembadilikia ghafla, na ndio inamsukuma anaona pengine kitu ya rahisi ni kumtupa. Lakini mara moja akishaokolewa, saa ingine unakuta wakilea watoto wao vizuri tu. Yes,
Kwa hivyo tuwafanyeje? Unasema ya kwamba kama jamii tutafaa kuwafanya vipi wanawake kama hawa?
nafikiri wapewe counseling na counseling tu, na waelezewe kwamba si mwisho, ukishazaa sio mwisho wa maisha, na unaweza lea na tena ukarudi barabarani na ukawa sawa.
Okay, counseling. Okay, asante. Akarudi barabarani.
Yes.
Asante, asante rafiki.
Asante.
Iwapo wewe ni mama na unategea redio, iwapo wewe ni baba na unategea redio, na kwa wakati mmoja mke wako alifanya kitu kama hiki na ukaona kabisa amemwacha, yaani amemtelekeza kabisa, ama amemtupa, ama alikuwa ni dadako akamtupa, what happened? Hello rafiki.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua wale watu ambao wa kutupa watoto ama kuchukia mtoto ni kwamba huenda ikawa huyo mtu hakutarajia kubeba ujauzito. Sasa ilikuwa tu pengine anataka starehe, lakini akajikuta amebeba ujauzito na akajaribu vyovyote vile kutoa na haikutoka. Sasa anaona kwamba hakuna umuhimu wa kuishi na yule mtoto, ndio unakuta mtu anatupa mtoto. Ama labda kama vile wamesema, huenda ikawa pengine amekosana sana yule boyfriend ama yule bwana, sana naona suluhisho na atupe yule mtoto abaki vile alivyo, aendesha maisha yake. Lakini sasa naona suluhisho ni kwamba ni mtu anaitwa tu, alafu anapata tu ushauri, anashauriwa.
Okay.
Anaposhauriwa atakubali yule mtoto na ataishi vizuri.
Yes. All right. Asante.
Maombi tu haitoshi,
Maombi haitoshi, eh?
maombi haitoshi, utashauri.
Asante. Anasema ya kwamba maombi kwa wanawake kama hawa haitoshi tu, anafaa kuweza kushauriwa. Rafiki, iwapo you've been in this situation mpaka ukamchukia kabisa, ukamchukia huyu mtoto ama uko na huyu mume wako lakini unamchukia, unaona kwamba kwa mimi nitakuwa mzazi mzuri kweli, ama ulikuwa peke yako na ulipopata huyu mtoto ukamchukia, baadaye ulimkubali na ikawaje, ulisaidiwa vipi? Hello rafiki. Haya, utakuwa unanitafuta tena. Kuna mmoja hapa. Haya, hello rafiki.
Hello.
Hello.
Mambo.
Poa poa kabisa, nazungumza na yupi?
Nazungumza na Mapenzi kutoka hapa Mpeketoni.
Karibu mapenzi.
Nasema napongeza kipindi tu.
Yes.
Niwe na mchana mwema.
Unazungumziaje kuhusiana na hawa wa mama ambao wanatupa watoto wao na kuwachukia?
Ha?
Unazungumziaje kuhusiana na hawa wa mama ambao wanatupa watoto wao kisha wanawachukia?
Hiyo ni vibaya sana, kwa sababu kama utakubali ubebe mimba alafu baadaye umtupe, Afadhali umbebe uende umpeane kwa mtu amlee, wewe ukae hivyo.
Unadhani ni kwa nini hawa huwa wanawachukia hawa watoto?
Hata mimi nimeshawahi kufanyiwa hivyo, nimechukiwa vibaya sana.
Umetritiwa na nani?
Nimechukiwa na mamangu mzazi hasa, lakini saa hii tunaongea tu, nimembembeleza saa hii tunaongea tu.
Alikuchukia kwa sababu gani?
Amenichukia kwa sababu nilikuwa niko kazi, alafu baadaye akasikia maneno eti mimi niko na bwana na sina.
Okay. Asante rafiki. 0727499744 ikiwa nambari ya sauti. Hello rafiki.
Hello.
Hello.
Nimeamka salama?
Nimeamka salama, sijui wewe. Tafadhali ongeza sauti yako.
Nami nashukuru nimeamka salama.
Karibu rafiki.
Asante sana. Kuhusu mjadala,
Yes.
ni kwamba ni kuuliza mimba alipataje?
Yes.
Wazazi ama wale ambao wako karibu na yeye. Ni kuanza tu kutokea kwa ile mimba. Kwamba umepata hii mimba kwa njia hii, mwanangu, mjukuu wangu, rafiki yangu, usiitoe. Na pengine umezaa vibaya, umezaa vizuri,
Yes.
ulee huyu mtoto. Maana hata kwa Biblia imeandikwa kwamba mtoto alikataliwa Yefta.
Ndio.
Iko kwa Biblia. Halafu akaja kuwa msaada mzuri sana huyo mtoto aliyekataliwa na ndugu zake. Hivyo through counseling, mtu anaweza rudia hali yake ya kawaida.
Yes. Alright. Asante rafiki kwa kuweza kuzungumza nami.
Ngumbao.
Ngumbao, asante kwa kuweza kuzungumza nami. Kama jamii, iwapo kwanza unafungua redio yako, karibu sana. Hii ndo Lulu FM, stesheni kubwa zaidi ukanda huu wa Pwani, kwa mziki wa kukubariki na kukuinua. Tunawezaje kuwasaidia hawa kina mama? These issues tunaziona kule nyumbani, kule katika maeneo tuliopo. Wanawake wanajifungua wanatupa watoto, wanawake wanajifungua mtoto hamshughulikii. Tutawasaidiaje akina mama kama hawa? Hello rafiki.
Hello rafiki.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza sema ingekuwa na labda wakati tukaitwa kwa pamoja kama wamama, tungehusishwa si kanisa tu, bali tu sisi kama wamama, halafu sasa tuanze kuhamasishwa juu ya kuzaa na kulea yule mtoto. Na kama huna uwezo wa kumlea, labda pia una uwezo tu wa kusema kabisa na ukapeana yule mtoto, lakini mambo na kuzaa na kutupa mtoto inakuwa kuna changamoto nyingi sana. Alafu napata hao wenye wanafanya hivyo vitendo huwa kwa urahisi sana, yani hawawezi wakasema yale mambo yao ambao labda pengine mtu anajisikia katika moyo wake kwamba hawezi akalea mtoto, lakini utapata yule mtu anabeba ujauzito hiyo miezi 9, mtu anazaa tu, kama hata anaweza zaa peke yake ama hata anaweza azalishwe kisha anaweza kimbia mtoto ama hata aende naye mahali na mtupe yule mtoto. So yani tu angalau kukuwe na wakati, hata kama ni serikali ihamasishe, yani ituite kwa pamoja.
Yes.
Tunahamasishwa, tunapata mafundisho. Kama labda unajua kabisa mimi nina ujauzito lakini sitaweza kulea mtoto, kuwa tu na mtu karibu, hata kama hutaongea kwa kila mtu, labda pengine unaona labda utachukuliwa hatua, lakini ongea na mama mmoja, mwambie kabisa kweli, lakini mimi niko na ujauzito lakini sioni kama nina uwezo wa kulea huyu mtoto ama simtaki.
Yes. Okay.
Mpeane tu kwa mwenzako na ule mtoto alelewe, kisha kuja asaidike, asaidie hata wengine zaidi.
Alright.
Kwa hivyo kukuwe na hiyo hali. Mama Sharon pamoja.
Asante Mama Sharon anapendekeza kwamba kuwe na hamasa. Maoni mazuri yale, kuwe na hamasa kwa wanawake kuweza kuambiwa kuhusiana na hii process. Wakati mwingine ni process ngumu, wakati mwingine ni process ambayo iko na mafikirio mengi, lakini wahamasishwe, akina mama wahamasishwe kuhusiana na swala hili. Pia wewe unaweza kutuma mchango wako kupitia 0727500511 ikiwa ndo nambari ya Arafa, ni jinsi gani tutakuwa tunaweza kuwasaidia akina mama wanaochukia watoto wao baada ya kuweza kujifungua. Huyu mtoto umemzaa mwenyewe, lakini unamchukia. Nitakuwa narudi hapa. Kuna mmoja anasema ya kwamba pia mimi niliweza kuchukiwa nikiwa mdogo. Anasema niliweza kuchukiwa nikiwa mdogo kwa sababu mamangu aliweza kuachana na babangu. So hiyo pia inaweza kuwa ni cause ya kwamba huyu mwanamke anamchukia mtoto wake, anamchukia, hata kumnyonyesha hamnyonyeshi kwa sababu ya yale machungu. Lakini how do we help them? Ukiwa pale kwenye ploti umeona kama mama kama huyu amejifungua lakini mtoto analia na yeye hata hana shughuli, wewe utachukua hatua gani? Utachukua hatua gani kumsaidia? Because at the end of the day ni yule mtoto ndo anaumia. Zungumza na Barabara kabisa. Asante sana rafiki kwa kuendelea kutegea Lulu FM. Iwapo ungependa kuchangia mjadala unaoendelea, basi 0727499744 ikiwa ndo nambari ya sauti, 0727500511 ikiwa ndo nambari ya arafa. Unakuta kwamba huyu mama anashikwa na msongo wa mawazo ama msongamano wa mawazo, inafikia mahali ya kwamba anajiona hata kuwa mzazi mzuri, hata kuwa good parent. Hivyo basi anamneglect yule mtoto, hamshughulikii, mtoto analia, mtoto ameachwa pale, mtoto ameenda haja kubwa, yeye this person doesn't care. Anasema good morning. Anasema haikuangi kupenda kwao hao wanawake. Anasema huwa wakiona huyo mtoto anakumbuka baba yake, inamaanisha pengine baba yake aliweza kumvunja moyo. Pengine labda kijana alimdanganya akamharibia life kwa kumpatia mimba. Anasema my mom used to hate me cause of my dad. Akiona anakumbuka mtu alimharibia maisha. Na unajua inaanza pale akiwa mdogo, anamchukia yule mtoto, mtoto anaendelea kuwa mkubwa, anamchukia yule mtoto, anampiga yule mtoto. Yaani mtoto amekosea jambo dogo ambalo unajua watoto, children are just, watoto huwa wanakoseaga wakiwa wadogo kwa sababu hawajui, wanahitaji mtu wa kuweza kuwaelekeza, kuambia hiki hapana. Lakini unakuta kwamba huyu mwanamke anampiga excessively, yani kosa kidogo ashamranda, kosa kidogo ashampiga, yani unakuta kwamba hata huyu mtoto anapokuwa anakuwa akijilaumu, Yani anakuwa akijua kwamba yeye ndio sababu ya kwamba maisha ya mama yake yaliweza kuharibika. So the cycle, unajua wale wana saikolojia wanasema such kind of environment, huyu mtoto akikuwa exposed in such kind of an environment, the cycle continues. Kwa sababu huyu mtoto kama ni wa kike anaona ya kwamba nyumbani aliweza kuona hate, aliweza kuchukiwa. So akipatana na mwanamume amempenda, hata kama huyu mwanamume is not genuine, huyu mwanamke ana cling sana, yani anamkumbatia yule mwanamume, huyu mwanamume naye anamdisappoint. Yani inaendelea hivyo hivyo, naye anapata ujauzito na ikiwa ni mwanamume naye amechukiwa pale nyumbani, iwapo hili jambo hataenda mahali kuweza kusaidiwa kisaikolojia, kuweza kuzungumziwa, kuweza kupata ushauri wa kisaikolojia ili kupona yale mambo ambayo aliyapitia akiwa mdogo, kuna uwezekano ya kwamba haya mambo yakaweza kujirepeat, yakaweza kujionyesha tena katika maisha yake akiwa mtu mzima. So tunataka kuweza kusaidiana kama jamii ya kwamba we need a healthy society. Tunahitaji jamii ambayo iko na afya ya kiakili. Hapo jana tulikuwa tunasherehekea siku ya afya ya kiakili ulimwenguni, World Mental Health Day. Na swala hili zima la afya ya kiakili, unajua mambo mengine tunayoona katika society tunashangaa yalianza vipi. Unakuta kwamba mtoto akiwa na miaka 9 anajitia kitanzi, na tunasema hii imetoka wapi? Hii imefikia hapa aje? Haya, unakuta ya kwamba mama ama mzee anawasha watoto wake moto, anawatilia watoto wake sumu kwa sababu afya ya kiakili haijatiliwa maanani. People are sick. Watu wanahitaji ushauri. Sasa hatuwezi kusema kwamba mtu ajitafutie mwenyewe. How do we help kama jamii? Tutaweza kusaidiana aje? Kwa sababu kama ni mtoto kuweza kutupwa chooni, ni wakina nani watakuwa mtu wa kwanza kumwona huyo mtoto? Ni sisi majirani tu.
Haya, tukiona kwamba huyu mama hamshughulikii mtoto anampiga mtoto wake, ni sisi tu pale tunamuona na tunasema si ni mtoto wake, si ni mtoto wake tu, mwacha apige mtoto wake. Unasahau ya kwamba huyu mtoto anayepigwa atakuja aishi na huyo mtoto wako wa kike na atataka mahusiano na huyu mtoto wako wa kike, lakini huyu mtoto amekulia katika mazingira ya uchungu, hivyo basi atamuathiri huyu mtoto wako wa kike. At the end of the day tunasema kila mtu na maisha yake, lakini really hakuna kila mtu na maisha yake mahali tumefikia. We need a healthy society. Tunahitaji ya kwamba jamii yetu iwe kwamba tunakuwa, kizazi kinakuwa kikiwa na afya ya kiakili. Nipigie simu pale jirani yako umemkuta ya kwamba amejifungua lakini hamshughulikii, ako na sadness, ako na sadness, Ako sad, yani anahurumisha, yani kila wakati yuko pale tu amekaa anafikiria ni jinsi gani mimi nitamlea huyu mtoto, pengine changamoto ni nyingi. So wewe kama mwanajamii, how do you help this person? Before tufike mahali anaenda kule anaacha mtoto, tufike mahali tunaona mtoto ameachwa hapo, how do we help these women? Because at the end of the day huyo mtoto tu anayekulia hivyo akipigwa akipigwa, amekulia akiwa mdogo, amechukiwa na mzazi wake, amepigwa na mzazi wake, amekuwa mto, amefika class 8 bado anapigwa, mzazi anamchukia, yani anapata ile chuki, anachukiwa. Huyu mtoto anakuwa mkubwa na anapatana na mtoto wako wa kiume. Ana transfer ule ugonjwa wake wa kiakili kwa mtoto wako wa kiume, because wewe umemzalisha mtoto wako in a healthy environment, granted. Umemzalisha mtoto wako wa kike in a healthy environment, sawa, lakini hautakaa na huyo mtoto wako maisha. Huyo mtoto wako ataenda university, huyu mtoto wako ataenda sijui wapi, huyu mtoto wako atafanya kazi, na katika kufanya ile kazi atapatana na huyu mtoto wa mwenzako ambaye alichukiwa. So kuna uwezekano ya kwamba this mtoto ambaye alichukiwa hata akiwa kazini ana behave, anatoa ile behavior na inamwathiri huyu wako ambaye ulimlelea vizuri. Hello rafiki.
Smartphone, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Victoria.
Karibu.
Mimi nasema hivyo ni vibaya. Unajua mtoto hakuomba azaliwe. Nyinyi wawili ndio mlishirikiana mkapata huyo mtoto. Leo hii umeachana pengine na bwanako hakupendi, unakasirikia mtoto unamtesa. Si vizuri. Chakarika, utunze mtoto wako, hujui kesho kutwa atakuaje mtoto. Itakuwa ni president, wewe unaenda kumtupa ama unamtesa. Kama mimi mama sikujui, mimi najua yule mwenye amenilea, wewe sikujua. Anza kusema wewe mtoto wangu hanipendi. Ukishapata hivyo na baba anakutesa, wewe angalia yule mtoto wako tu, achana nao babake. Angalia mtoto wako, umtunze vizuri, akue akijua kwamba mimi na mama, lakini baba alinikataa. Sasa akiwa mkubwa yeye mwenyewe atajua kwamba mamangu alinichukulia hapa mpaka nimefika hapa. Lakini kumtupa si vizuri.
Alright, asante. Lakini kama mama Victoria, umepatana na huyu mwanamke pale, umepatana na huyu mwanamke tayari yuko katika hii hali, unamuona kabisa anamchapa mtoto wake excessively. Unajua kuna ile kumchapa kwa sababu amekosea, lakini jambo dogo ashamshautia, anamwambia wewe umekuwa kama babako, wewe hata sijui kwa nini ulikuja maishani mwangu, wewe hata uliniharibia maisha. Unamsaidiaje mtu kama huyu? Hello rafiki.
Hello.
Yes.
Habari?
Mzuri sana, sijui nazungumza na nani?
Rosella, shabiki mgeni kutoka kwa Upanga.
Karibu.
Asante. Huyo mzazi anahitaji maombi. Maanake hata mimi ni mzazi na nilitelekeza. Lakini hiyo kufikiria kupiga mtoto wangu kiasi hicho au nimwache, huwa nasikia uchungu sana.
Ilikuwaje kwa upande wa kwako?
Mwanaume mwenye nilizaa naye aliniweka ujauzito na akanitoroka. Akaniambia wakati tukiwa sote, aliniambia akimaliza shule atanioa, na mimi nilikuwa shule. Lakini alipomaliza shule akanitoroka na akaenda akapata bibi mwingine akaoa.
Kwa hiyo na mimi nikaamua, kwa sababu nimeachwa, siwezi jiacha kwa sababu Mungu yuko. Hata mimi nimeachwa na binadamu, sijaachwa na Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kulea mtoto wangu mpaka wakati huu yuko na miaka 16 na maisha yanaendelea, na nampenda kwa sababu yule nilimbeba mwenyewe miezi 9.
Okay.
Yeye aliniweka mimba na akaniacha, lakini mimi ndio nilienda leba, mimi ndio nilipitia machungu. Kwa hiyo huyo dada
Okay. Ishafikia katika maisha yako ukahisi ya kwamba unamchukia yule mtoto?
siwezi mchukia juu nampenda, kwa sababu mimi ndio nilipitia machungu, nilipigwa, nilinyanyaswa, lakini nilisimama kwa sababu mambo yamekuwa, maji yakimwagika hayazoleki.
Ulipigwa na ukanyanyaswa na nani?
Na mandugu zangu,
Kwa sababu gani?
kwa sababu nimewekwa mimba na ni msichana na niko shule na jamaa amenikimbia.
So ulipopigwa ukaenda wapi?
Mamangu alinitetea ile kwa sababu ni mzazi, hakutaka ninyanyasike, akawa anang'ang'ana, anapambana na mimi, haya anang'ang'ana mpaka nikazaa.
Okay. So unawezaje kumsaidia mzazi kama huyu ambaye amefikia kama vile ulivyopitia?
Nachomsaidia nacho nimwambie amweke Mungu mbele na asifikirie eti mwanaume ni huyo mwenye amemtelekeza aache mtoto wake akiteseka. Yeye ni aombe Mungu, Mungu ampe hekima na aangalie mtoto wake, asichape mtoto wake, asimtese, asimnyanyase, kwa sababu huyo ni laika, hajui chochote.
Yes. Asante. Asante kwa kuweza kuzungumza nami. 0727499744 nasema mimi naitwa Dominic Somali kutoka Matangoni. I get you live and clear. What I can say about the topic is just to be cancelled to avoid early marriages because early marriages contributes a lot. Haya, anasema ya kwamba hizi mimba za mapema na ndoa za mapema ndo ziko na zinaleta maswala kama haya. Anasema ni Renzo Haki, unanikumbusha mahali nilipolelewa Italy. Nilikuwa na mpenzi wangu alikuwa Mwamerika, nilizaa na yeye mtoto mmoja, lakini akatupa mtoto, kisa na maana mtoto alikuwa Mtaliano. Sahii mtoto amebarikiwa, sahii ni wakili, eti ndo anamhitaji, lakini hampendi mamake. Tabia mbaya mamake manake. Okay. Sawa sawa, asante. Kidogo arafa kidogo sikuwa na uwazi. Anasema Smati, kuna msichana alitupa mtoto cause boyfriend wake alikataa mimba na aliogopa sababu anaishi na mama kambo. Jogato Yeri kutoka Jogato. Yeah, kuna some of the reasons ni hizi ya kwamba umekaa pale, you know it stems from the family. Ya kwamba huyu amekaa na mama wake wa kambo, ameona pale akichukiwa, pengine mama yake wa kambo alikuwa na mistreat. Amepata huyu mwanamume. That's why I'm telling you it is a cycle. Kama wanajamii hatutaangalia hili swala na kuona kwamba hawa wanawake ni shauri zao, yeye ametupa mtoto kwanza hata ni afungwe huyu maisha. Tutakuwa hatuwezi kusaidia hii situation. Lakini je, unajua ya kwamba mwanamke anapojifungua huenda akaweza kupatwa na depression? Swala hili ndo linajitokeza ya kwamba mwanamke akitupa mtoto ama akimchukia mtoto wake, sio kwamba anataka kumchukia yule mtoto, huenda ya kwamba anauguza ugonjwa huu wa akili wa depression. So kama wanajamii, I think it is just for us to watch each other's back, tuweze kuwasaidia. Ukiona pale kwenye plot ya kwamba huyu mwanamke amejifungua lakini mtoto analia excess na hakuna mtu anamshughulikia, either ako na mume wake ama hana mume wake, ni wakati ya kwamba uchukue hatua. Usiseme ya kwamba ni mtoto wake, yeye apambane na hali yake. Huyo mtoto ndo atakuja akuwe son in law kwako. Huyo mtoto ndo atakuja tangamane na msichana wako. Na asipoangaliwa huyu mtoto, asipopata counseling, ndio atakuja kumwathiri mtoto wako, maana wataingia katika relationship na watasumbuana. At the end of the day, yale makovu walionayo atayatransfer kwa huyu mwanamke huyu, mwanamke yule mwingine, mwanamke yule mwingine. At the end of the day, jamii inakuwa ya kwamba iko na magonjwa, na si magonjwa kwa sababu tunaonekana, magonjwa ya kiakili. So tuko na nafasi ya kuweza kuchukua. Iwapo huwezi kumshauri, msaidie, mrifae. Umekuta kwamba pale katika jamii yenu kuna msichana ambaye ama ni ndugu yako wa kike amepata ujauzito kabla ya wakati wake. Ni sawa ya kwamba aliweza kufanya makosa, na hatusemi ya kwamba watoto wa kike waende wapate ujauzito, Lakini huyu mtoto wa kike amefanya makosa, lakini tumuembrace, tumuonyeshe kwamba amefanya makosa pasipo kumuonyesha kwamba yeye si binadamu. Sijui kama kuna mtu anaelewa hiyo point ya kwamba unamuonyesha huyu mtu ya kwamba haya ni makosa kweli ulifanya. Unamuelezea kabisa maisha yako yatakuwa yanaenda hivi, au unamuelezea kabisa ya kwamba ni ABCD. Unamuelezea kwamba huyu mtoto ambaye atazaliwa si makosa yake. Makosa uliyofanya ni wewe, lakini uko na nafasi nyingine ya kuweza kubadilisha na kubadilisha mkondo huu. Unampatia ushauri huyu mwanamke ajue ya kwamba hata kama huyu mwanamume alifanya hivi na akaenda, there is still hope ya kwamba anaweza kubadilisha mkondo wa maisha yake. Asante sana rafiki kama umeweza kuchangia katika awamu hii.